Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, endelea kuomba. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 6 ule mstari wa 9. Ufunuo sura ile ya 6 ule mstari wa 9. Unapopambana madhabahu, unapambana mahali ambapo adui huwa anapatumia kuhifadhi roho za watu. Anasema, na alipoifungua muhuri ya 5, akaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Hawa ni waokozi ambao adui aliwachinja na akaziweka madhabahu zao, akaziweka roho zao chini ya madhabahu. Tunataka tuamuru kila roho iliyoshikiliwa kwenye madhabahu za giza, kila roho zilizoshikiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaamuru ziachiliwe kuanzia sasa. Kila roho za watu wa Mungu zilizoshikiliwa, roho za waokozi zilizoshikiliwa chini ya madhabahu, tunaziamuru ziachiliwe kuanzia sasa. Inawezekana kuna ndugu zako unapoomba ombi hili wanaachiliwa kule walipo. Inawezekana kuna watu wa familia yako unapoomba majira haya wanaachiliwa kule walipo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unapopambana madhabahu, unapambana ili roho za watu ziachiliwe. Unapambana madhabahu, unapambana ili roho za watu ziachiliwe. Tunaamuru katika jina la Yesu, madhabahu yoyote ambayo imeshikilia roho za watu wanaotakiwa kuinuka na kulisaidia ili taifa kwenye eneo la uchumi, kwa jina la Yesu, roho zao popote zilipo tunaamuru ziachiliwe, ziachiliwe. Kama ni kwenye anga, tunaamuru madhabahu ya anga, achia roho zao kwa jina la Yesu. Madhabahu yoyote kwenye ardhi, tunaamuru katika jina la Yesu, achia roho zao kwa damu ya Yesu. Madhabahu yoyote kwenye bahari na kwenye vyanzo vya maji, tunaamuru kuanzia sasa, achia roho za watu katika jina la Yesu. Roho za waokozi, watu waliotumwa kuiwasha nuru ya Bwana kwenye siku za mwisho, tunaamuru roho zao ziachiliwe. Rabashanda makapa yadaba lakatama yanda arabashatanaya makabadabarabashaka. Unaponena kwa lugha rohoni unakuwa umesafiri, umeziendea hizo madhabahu. Kwenye njia panda tunaziendea, kwenye miti mikubwa tunaziendea, kwenye misitu tunaziendea, rapashaya, kwenye mapango tunaziendea, tunaziendea kwa jina la Yesu. Madhabahu za giza kwenye makasiri yao tunaziendea, tunaziendea, zilizojengwa mahali popote, tunaingia, tunaingia, tunaingia. Rabashakata makaparadabadaba yakatananama radabadabasaka. Nafsi zilizoshikiliwa tunazifungulia, tunazifungulia, tunazifungulia. Robo shata makataya arabashaya rapashata maya makaparia. Majina yaliyofungwa kwenye madhabahu tunayafungua kwa jina la Yesu, tunafungua rabababababa. Madhabahu zilizojengwa kwenye mahospitali, kwenye vyumba na wodi za wanawake, hatunafungua. Fungua, fungua, fungua. Habadabadabadaba, habadabadabadaba. Tunazo funguo, tumepewa funguo. Nafungua, nafungua watoto wachanga, nafungua mabinti na vijana, nafungua walioandikiwa kufa kwenye Zaburi 102 ule mstari wa 20 na anasema kuna watu wameandikiwa kufa, tunafungua walioandikiwa kufa na madhabahu za giza. Labarabashaka yakatarabaraba ramashanama, na haribu kuanzia sasa, na wachomoa, na wachomoa, na wachomoa walioandikiwa kufa, na wachomoa. Kamba za mauti, achia roho za watu. Kamba za kuzimu, achia roho za watu, achia, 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 achia. Zaburi 18 ule mstari wa 4. Habarabashakata rakadabadabadaba mandakatananama mashaya barabadaba. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Na ule mstari wa 5 habadabadabashaka anasema kamba za kuzimu. Mstari wa 4 amesema kamba za mauti. Mstari wa 5 kamba za kuzimu na mitego ya mauti. Tunafungua kamba za kuzimu zilizoshikilia roho za Watanzania.
Tunazikata, tunazikata kwenye njia panda, tunazikata kwenye kona za barabara, tunazikata kwa jina la Yesu. Kwenye maeneo ya mteremko tunazikata kwa damu ya Yesu. Rabashataba mandapariata, kamba zilizotupwa kwa ajili ya kutoa kafara tunazikata, tunazikata kule Njombe nakata, kule Rukwa nakata, Katavi kule nakata, Rabashaka yakabadadada Masayamana kwenye bahari kule Lindi, Mtwara, Abarashaka Abaradadabadaba, kule Zanzibar, kule Pemba, ikatadabadaba rakadabadaba shadamanamakata lakaradadadaba, ajali za ndege na paka kata na kata hizo kamba za mauti, achia, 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 achia. Kuzimu uliyepandia madirisha ya taifa la Tanzania, kuzimu uliyepandia mikoa ya Tanzania, leo na kuvuruga, achia, achia, achia. Natupa moto kila mahali, natupa moto, natupa moto kule Ruvuma moto, kule Songwe moto, natupa moto kule Mbeya moto, kuanzia kwenye anga, kwenye ardhi na kwenye maji, kila mahali moto. Natupa moto kwenye anga la Dodoma, natupa moto hapo Singida, natupa moto rakatabadabadaba, hapo Tabora moto, natupa moto hapo Shinyanga, kule Geita natupa moto kwa jina la Yesu, kule Kagera natupa moto, kule Kigoma natupa moto, kule Mara, kule Mwanza natupa moto, kila mahali walipotega madhabahu zao, walipotega mitego yao. Huu mstari wa 5 anasema na mitego ya kuzimu, kuna mitego imetegwa, tunaitegua, tunaitegua kwenye anga, tunaitegua barabarani, mitego iliyotegwa tunaitegua. Zaburi 124 ule mstari wa 8, abaradadadabadaba shadabarabarabaraba rakapariamasaka lakatadadama mandabariabasaya, anasema msaada wetu upo katika jina la Bwana. Hebu liite jina la Yesu juu ya taifa la Tanzania. Yesu, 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 rakataya Yesu, ababababababa, abababababa. Yesu tunakuita akule Manyara, Yesu tunakuita akule Arusha, Yesu tunakuita Yesu, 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 Yesu. Hatabarabaraba, hatabarabaraba, hatabarabaraba. Hakule Kilimanjaro, tunaupandia mlima wa Kilimanjaro kwa maombi majira haya, tunapangua kila kafara na ibada za giza na kila madhabahu kwenye mlima Kilimanjaro, ila madhabahu ya giza poromoka, poromoka, tunakuitia jina la Yesu. Yesu, Yesu. Hapo Kilimanjaro tunaliita jina la Yesu. Yesu. Harabadadabadaba, habarabarabarabara, makabarabasata. Hakule Tanganyika tunaliita jina la Yesu. Lake Tanganyika, ziwa Tanganyika, ziwa Tanganyika lenye kina kirefu, tunaliita jina Yesu. Yesu, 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 Yesu. Habarabarabara. Hebu sema Yesu kwa sauti tena, Yesu. Hebu sema tena Yesu. Haya, liite jina lake, liite jina lake, liite tena juu ya taifa la Tanzania, liite tena, liite tena. Arabashakata akatarabadaba arabadabadaba. Mika sura ya 4 mstari wa 5. Rekaparia parata jandaradadabadaba yakatarabadaba Arababashaya akarabarabaraba mandabarabaraba masaya na makata lakarabarabaraba. Anasema kwa maana mataifa yote watakwenda kila mmoja kwa jina la Mungu wake, na sisi tutakwenda kwa jina la Bwana Mungu wetu milele na milele. Hatunakwenda kwa jina la Yesu, tunakwenda kwa jina la Yesu. Tunakwenda Tanzania, unafunikwa na jina la Yesu. Tanzania unafunikwa na jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rekabadabadaba, ingia kwenye migodi iliyoharibiwa na kafara. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Kwenye migodi ya Tanzania, migodi ya Tanzanite, migodi ya dhahabu, tunaliandika jina Yesu, tunaliandika jina Yesu kwenye kila barabara, tunaliandika jina Yesu kwenye kila ofisi ya serikali, tunaliandika jina Yesu kwenye kila ziwa. Arabashakata akadabarabadaba masaya bandarabaraba rabadabadabasaya akatamayanda, kwa jina la Yesu.
Niwekee Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 13. Makabarabarabara. Jana baba akiwa anahubiri akasema jambo moja. Moja ya kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuving'oa viti vya enzi vya giza. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Na papandia mahali pangu pa juu kwenye ulimwengu wa roho. Sema tena kwa sauti katika jina la Yesu. Na papandia mahali pangu pa juu, pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu. Lakini ninachotaka ni hicho, ni kwamba hao watu walikuwa wanakaa, ili ilikuwa ni kanisa, ilikuwa linakaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Na sio tu kiti cha shetani kipo hapo, lakini ukimalizia chini pale anasema hapo akaapo shetani. Na angalia kiti cha enzi cha shetani kikiwepo kinachotokea. Anasema nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa kati yenu. Maana yake mahali popote ambapo kiti cha enzi cha shetani kipo, kuna watu waaminifu wanauawa. Kuna watu wazuri wanauawa. Kuna watu wanatolewa kafara. Kuna watu lazima tutaanza kuona roho ya mauti inafanya kazi. Mahali popote ambapo kiti cha enzi cha shetani kipo, tutaona uchumi unauawa, ndoa zinauawa, biashara zinakufa. Tutaona matukio tu ya ajabu ajabu yanatokea. Tunakiendea kiti cha enzi kwenye kila mkoa, kwenye kila wilaya, kwenye kila kata, kwenye kila mtaa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tunapongoa ngoa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiweza kutaja kijiji ulichotokea, ukiweza kutaja mtaa, kitongoji ulichotokea, wakati ukiwa unaomba, taja na ung'oe, taja na ung'oe, taja na ung'oe. Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti katika jina la Yesu. Kwa sauti tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila mahali kilipo kiti cha enzi cha shetani kwenye ulimwengu wa roho, ndani ya anga la Tanzania, tunaking'oa, tunaking'oa. Sauti yako iko chini sana. Tunaking'oa kwa jina la Yesu. Kila mahali kwenye ardhi ya Tanzania kilipo kiti cha enzi cha shetani, tunaking'oa. Ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahali kwenye bahari, kwenye maji, kilipo kiti cha enzi.
Wewe ni silaha la Bwana, wewe ni silaha za Bwana. Rohoni umebadilika, umekuwa kama tinga tinga kwa ajili ya kung'oa. Ng'oa, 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 ng'oa. Hatuna ng'oa zilizopo chini ya nchi, hatunaenda kwa msaada wa Roho wa Bwana. Hatuna ng'oa, tunang'oa hicho kiti cha enzi, hatuna ng'oa kule Morogoro, hatuna ng'oa arabakapayata makadabaradadaba arabadabadabasa makatananaya, hatuna ng'oa waliokaa kwenye viti vya enzi wakifanyia maamuzi hapo ndani ya hili taifa. Pinduka, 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 sema napindua, Sema napindua, sema napangua, hatunapangua, hatunapangua. Arabadabadabaraba, mashaya mandaraba, rakadabaradadaba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwenye kila kata, kwenye kila wilaya, hatunapindua viti vyao vya maamuzi, hatunapindua, hatunapindua viti vyao vya enzi, hatunapindua kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sarabarabashakamara.